Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ni imani ya kina nani itaponya huyu mtu?
Kukkiriza kwani okugenda okuwonya omuntu oyo?
Imani ya hawa wazee.
Okukkiriza kw'abakadde.
Tena Biblia inaongeza, na kama ametenda dhambi
Nate Bayibuli egamba bw'abanga akoze ekibi,
watamwombea msamaha.
bajja musabira okusonyiyibwa.
Now, sikiliza mtumishi.
Wuliriza owooluganda.
Yesu katika Mathayo 6:24
Yesu Matayo 6:24 agamba
anasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili.
tosobola kuweereza babaka babiri.
Sasa sikiliza, kijana alikuwa na imani.
Kati wuliriza, omuvubuka yalina okukkiriza.
Huyu aliyekuja wa pili, hata kama labda alikuwa ameokoka,
Ono owookubiri eyajja, wadde nga yali alokose,
alitumiwa na shetani.
yatumibwa Setaani.
Maneno aliyoyasema yalikuwa ni ya shetani, sio ya Mungu.
Ebigambo bye yayogera byali bya Setaani, tebyali bya Katonda.
Imani ya huyu kijana ilikuwa ni kwamba
Okukkiriza kw'ono omuvubuka kwali
mchungaji akiniombea tu,
omusumba kasita ansabira,
yani amerealize, amejua nguvu zilizo ndani ya maombi ya mchungaji.
ategedde amaanyi agali kusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa kiufupi,
Mu bubumpi,
yule jamaa aliyekuja na information
ono eyajja n'obubaka bwe ye yatta omuvubuka oyo, si butwa bwe bwamutta.
aliua huyo kijana, sio sumu ilimuua. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Umeelewa mtumishi?
Otegedde ekyo?
Wakifika mahali na mwenye muhusika
Bwe batuuka awantu, oyo nannyini bulwadde,
amesema ni maombi,
omulwadde agambye musabire,
imani yako ijiunge na yeye pamoja na wale wengine.
okukkiriza kwo kwegatte wamu n'okukwe nabali abemwetoolodde.
Mmoja tu akiwa na upinzani
Kasita omu abeera ng'alimu okuwakana,
akabadilisha akili ya muhusika,
n'akyusa ebirowoozo by'omulwadde,
akatoa akili yake kwa Mungu akairudisha hapa duniani.
n'aleeta n'aggyayo ebirowoozo bye Katonda, n'aleeta bino eby'ensi.
Si Mungu ni Mungu wa wivu.
Katonda ye Katonda wa buggya.
Mtumishi, umejibiwa au bado?
Bakuzzeemu oba nedda?
Kijana angepona,
Omuvubuka embalasaasa n'agibuusa mu muliro.
watu waliokuwa karibu wakasema amepona baharini, sasa hebu tuone.
Abaali kumpi ne bagamba, awonye ennyanja, kati wano embalasaasa emulumye tulabe.
Mwishowe walisema
Oluvannyuma baagamba,
huyu mtu sio binadamu, huyu ni Mungu.
oyo si muntu, oyo ayinza okuba nga Katonda.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
So as much as tunataka tuseme mengi kuhusu hapa,
Wadde nga twagala kwogera bingi ku bino,
wenye imani ndogo ndio wanaenda hospitali.
abalina okukkiriza okutono be bagenda mu ddwaliro.
Tumeelewana?
Tukaanyiza obanga oli mulwadde
Ukiona wewe ni mgonjwa na akili yako inakwambia kuhusu hospitali au dawa,
ng'amagezi go gakugamba mu ddwaliro oba eddagala,
hauna imani na Kristo.
tolina kukkiriza eri Yesu.
Umejibiwa?
Bakuzzeemu.
Ukiwa na matatizo au maumivu au ugonjwa,
Obeera n'obulumi, ekisooka nga si Kristo,
ni dawa au hospitali, hauna imani na Kristo.
ddagala oba ddwaliro, tolina kukkiriza mu Kristo Yesu.
Kama unasikia ushuhuda,
Obanga owulira obujulizi,
mimi niliambiwa wiki 2 unakufa ugonjwa wa moyo, unakaa hapo na
n'obeera awo n'omulwadde n'olowooza ogenda kuwona, ogenda kufa.
ukifikiri utapona, utakufa. So ukiwa mgonjwa na uhisi kwamba cha kwanza chenye kimekuja kwa akili na moyo wako ni hospitali,
Bw'obeera mulwadde n'olaba ng'ekisoose okujja ddwaliro, genda mu ddwaliro.
nenda tu hospitali utibiwe. Lakini hospitali iko pale
Eddwaliro liri awo,
kwa watu wenye hawana imani na kazi ya msalaba.
era abantu abatalina kukkiriza mu kyekyo ekyakolebwa ku musalaba.
Asante.
Weebale.
Kwa sababu tuko kwenye shule ya wokovu,
Olw'okubanga tuli mu ssomero ly'obulokozi,
ni jambo la busara kuelewa vizuri tunapofika kwenye topic ya somo.
waliwo kye njagala ntegeere wadde nga tekiri ku topiki y'essomo.
Tumeweza kujifunza kwamba Mungu miili yetu ametupa kuwa Edeni yetu ya kuitunza.
Ye Katonda yatuwa Edeni gye tuba nga tulabirira.
Na mimi ni mchungaji ambaye ninachunga watu nyuma yangu
Nze ndi musumba alina abantu bendabirira emabega wange,
ambao ndani mwao kila mmoja na Edeni yake anayeitunza,
era nga buli kinoomu alina Edeni ye gy'alabirira.
lakini na uwezo wa kujua kwamba huyu anaitunza vizuri na huyu anaitunza vibaya, haiwezekani mimi kama binadamu nisifahamu, maana ni siri ya moyo wake na Mungu.
Kubanga buli kinoomu aliwo alabirira bulungi n'omulala ng'alabira bubi, kubanga ebyo byonna kiba kyama kya Katonda.
Sasa swali langu ni hili,
Ekibuuzo kyange kiri bwe kiti:
ikitokea mshirika wangu akapata ajali,
Naluusi nga waliwo afunye akabenje,
alafu nikakuta ile jamii nataka kumpeleka hospitalini,
nga ab'ekika oba abantu bange baagala kuntwala mu ddwaliro,
kulingana na somo hili na mimi ni mchungaji wake, hapo nitafanyaje? Nitasimama kwamba nimwombee tu au nitaiacha jamii mpeleke hospitali?
Kino ono afunye akabenje nga nze musumba we, n'akola ntya? Nja kugenda mu maaso n'okusaba oba naamutwala mu ddwaliro bamujjanjabe?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mchungaji amesema mshirika wake,
Musumba agambye Omukristaayo we.
na hiyo ndio mistake tunafanya kwa kanisa sasa.
Eyo yekola mu kanisa gye tutera okukola mu kanisa.
Mshirika wangu.
Kino oyo Mukristaayo wange,
Kwa hivyo ndani yake hakuna Kristo na wewe.
ekitegeeza munda mu muntu oyo talina Kristo, alina gwe musumba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mwache aende hospitali, maana
Muleke agende mu ddwaliro,
wewe umempoteza, hataenda huko.
kubanga gwe mubuzizza tagenda genda eyo.
Cha kwanza, weka ndani yake Kristo.
Ekisooka gwe musumba teekamu omuntu oyo Yesu munda mu ye.
Akipata ajali hajui wewe, anajua Kristo.
Bw'aba nga afunye akabenje tagenda ategeera gwe musumba, ajja kutegeera Yesu yamulokola.
Hiyo ndio mistake wachungaji wanafanya.
Eyo y'ensobi abasumba gye bakola.
Mshirika anione mimi mchungaji, asione Kristo.
Nti no aa Omukristaayo asooke alabe nze musumba we aleme okutunuulira Yesu.
Shida ikimpata asiite Yesu, ananiita mimi.
Obanga afunye ekizibu aleme okuyita Yesu, ayite nze.
Na Kristo alitutuma tuwaelekeze watu kwake.
Naye nga Yesu yatugamba abantu tubamulage ye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Biblia inasema na yeyote atakayeniita Kristo.
Tetuyita musumba naye tuyita Yesu.
Mwenye ajali hatuiti mchungaji, tunaita Kristo.
Awali akabenje tetuyita musumba, tuyite Yesu.
Kwani wewe mchungaji unaombanga nani ndio mtu akuone?
Naye gwe musumba osabanga ani omuntu ono alyoke awone?
Si unaomba Kristo.
Toyita Yesu.
Kama wewe unaita Yesu, basi waonyeshe
Obanga oyita Yesu, balage Yesu.
kila siku, kila Jumapili mkikutana nao,
Buli lwa Sande baba mukuŋŋaanye,
waonyeshe wa kuita, sio wewe unawaita.
bagambe abaaye temumpita nze, muyite Yesu yoyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na nakushukuru mchungaji kwa hilo swali.
Kwekyo ku nsonga eyo
Kwa hivyo wewe ukifika hapo,
bwe bw'otuuka awo,
ndio unaonanga wengine wako hospitalini hata kwenye ICU.
Ky'oba olaba abantu abamu babeera mu ddwaliro n'abamu ne bagenda kubalaba.
Washirika wengi wenye mimi nimesikia
Abakristaayo bengi be mpulidde
ako hospitali, ako serious,
ali mu ddwaliro bubi nnyo,
anasema niitieko tu mchungaji wangu.
naye mulaba nga mukwatiddwawo.
Katika watu wa Mungu alikutuma uwaonyeshe kwa Kristo,
Yatutuma tubalage Yesu.
na ndio mistake inafanyika kwa kanisa sasa.
Ky'olaba ensobi zigenda maaso mu makanisa.
Na wengine tumewageuza kuwa watoto wetu, baba wanatuita baba.
Abantu abamu tubakyusizza obayita baana, bafuula abaana baabwe batuyita taata.
Wengine tumewageuza kuwa wake zetu,
Abamu tubafuusizza okubeera bakyala baffe.
yaani unawafanyia chochote kwa sababu wewe ndio bwana wao.
Obakola kyonna kubanga gwe bba waabwe.
Sasa mtumishi, ile swali inaonyesha hujaonyesha huyo mtu Kristo.
Kati musumba, ekibuuzo kyo kitegeeza nti wabalaga Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasema tu kwa mfano.
Agambye kyokulabirako.
Ukweli ni kwamba inafaa uweke ndani mwao Kristo.
Ekyamazima kiri nti osaanidde obateekamu Yesu.
Siku akipatwa na shida,
Omuntu bw'afuna ekizibu aleme okukubira essimu, Amanyi gw'asaba.
hakupigii wewe simu, Pa kuomba, akili yake, mawazo yake huko.
Endowooza ye n'amagezi ge gonna gatunulire eyo.
Sio kwamba utatangulia wakufuate tukienda mbinguni.
Aa, tekiri nti no bw'ogenda kusookayo balyoke bakugobere ogenda mu ggulu.
Wote tutachukuliwa mara moja,
Ffenna tulitwalibwa mulundi gumu,
wote waliojiandaa.
bonna abeeteekateeka.
Wachungaji wa zamani na wa saa hii
Abasumba ab'edda n'ab'ennaku zino
huwa wanakuwa na fikra kwamba
balowooza
watasimama karibu na Yesu,
kino bajja kuyimirira kumpi ne Yesu.
waseme Yesu huyo pia ni mshirika wangu. Wale jamani, harakisheni washirika wangu mko wapi?
Aga nti musumba Yesu ono ye Mukristaayo wange, abaaye Abakristaayo bange mujje.
Wewe utakuja usimame uhukumiwe,
Ng'ojja kuyimirira bakusalira omusango, na buli kinoomu ajje bamusalire omusango nga bwe yakola.
na washirika pia wakuje. Sio kwamba ukiitwa mchungaji hautapita kwa hukumu ya Yesu.
Tolowooza nti bw'oyitibwa musumba togenda kuyita mu musango.
So mtumishi, ikiwa mimi ndio mchungaji wa huyo mtu,
Omusumba, obanga nze musumba w'omuntu oyo,
siku ya kwanza tunakutana,
olunaku lwensinkana naye,
siku ya kwanza ninamfundisha,
olunaku olusooka nga muyigiriza, mulaga Yesu.
namuonyesha kwa Kristo, ili kwenye shida anaita Yesu, kwenye furaha anaita Yesu.
Obanga afunye obuzibu ayite Yesu aleme okudduka. Mu ssanyu ayite Yesu.
Umejijua mtumishi?
Bakuzeemu.
Nimejijua, ila nilikuwa najua kwamba yeye ni wangu, na vile itabidi tu na wewe mchungaji hadi sasa.
Ajitambui na wewe ndio mchungaji wake. Utakuwa kwenye uchungaji unafanya nini?
Kati musumba okola ki nga teyeetegeera?
Wachungaji tunaweza simamia mtu ajitambui, na mimi nimepewa
Ile ajali ilifanya
akapoteza fahamu.
sasa itabidi na wewe mchungaji.
Kati abantu be naawe musumba
Amepoteza fahamu.
aleme tategeera, kati atomeddwa oba afunye akabenje tategeera.
So akiufe
Asalawo awone oba afe, si nze musumba,
bado sio mimi tena, sio uhusiano wenye amefanya na mimi,
si nkolagana gy'abadde nange, asigala Yesu.
bado anabaki tu Kristo. Hapo kila kitu ni Yesu tu mtumishi.
Awo buli kintu kyonna kya Yesu yekka.
Au amepoteza fahamu, hajapoteza fahamu,
Oba okutegeera kugenze oba akyategeera, kisooka Yesu.
kitu ni Yesu. Kwa sababu kama kabla hii ajali haijatokea,
Ng'akabenje ako tekanaabaawo,
aliona anaingia kwenye ajali.
yalaba ng'ayingira mu kabenje.
Wakati sisi tulikuwa tunaingia kwenye ajali ya lori kubwa na pikipiki,
Bwe twali nga tuyingira mu kabenje k'eroole ennene ne piki, ate nze nali nvuga, nze nali driver, eroole yiino, tetulina wakugenda.
mimi ndio nilikuwa kwenye pikipiki, dereva, lori ndio hii, hatuna sehemu ya kukwepa. Niliachilia pikipiki na tukaita Yesu.
Naleka epiki ne tuyita Yesu.
Tulipoita Yesu, hatujui vile lori ilipita, lakini tulijikuta kule kando ya barabara.
Bwe twayita Yesu, tetumanyi oba loole yayitawa, twasangibwa nga tuli eyo mabbali g'ekkubo.
Tulisema tu Jesus.
Ne olw'okubanga ekyasooka ye Yesu, wadde nga nandifudde, Yesu we nandigenze.
Hata kama ningekufa huko huko ndo ningeenda. So inalingana na chenye kuna watu ukipewa kwenye mshtuko kuna neno unataja.
Waliwo ng'otuuse mu kabenje, waliwo ky'oyatula.
So tukirudi nyumbani, wachungaji, tuwafundishe watu kumjua Yesu.
Kati bwe tukoma waka, tuyigirize abantu okutegeera Yesu.
Kwenye shida kila sehemu waite Yesu.
Mu biseera eby'ebizibu bakaabire Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Okay. Maswali yakazidi sana, nilifikiri kwamba
Ng'ebino ebibuuzo bizze bingi.
okay, kila mtu tueleze tu, kila mtu ajue hii ni curtain na Yesu alinunua, ni ya Yesu.
Era buli kinoomu ategeere guno eno lusuku lwa Yesu yagula.
Hata kanisani sio mshirika wako, ni wa Yesu.
Awadde mu kanisa oyo si Mukristaayo wo, eyo maali ya Yesu.
Asante mwalimu.
Weebale nnyo.
Mimi nisisitize tu kidogo kwenye jambo hili.
Kanteekeko essira katono.
Ninaamini kwamba.
Na nataka niwe hivi hivi nilivyo,
Ate ayagala mbeere nga bwe ndi,
ndio nihubiri au nisimame mbele za watu nihubiri.
ndyoke nnyimirire mu maaso g'abantu bambuulire.
Lakini kama amepatikana amevunjika,
Naye bw'asangibwa ng'amenyese, Katonda oli mwene
Mungu yule yule ndiye anayewapa madaktari hekima
yawa abasawo amagezi
ya kudili na mifupa hii.
Bw'abanga alwanagana okutereeza ekigere ekyo ekimenyese,
usihamishe imani ukaitoa kule ukaleta hapa.
Tojjaayo okukkiriza kwo ku Katonda oleete ku musawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kikubwa kile nilikuwa ndugu yangu,
Ekyamaanyi kye mbadde ngamba owooluganda,
kama amepoteza fahamu,
obanga aggyewo ebirowoozo takyalowooza, ono omuntu ono bw'akomyewo endowooza ye,
huyu mtu yafaa akirudisha fahamu, imani yake kama amesema daktari mwenye alinishughulikia, sasa kuanzia leo nimeamini daktari.
Bw'akomyawo endowooza ye agamba omusawo eyankozeeko, etegeeza aba yeesize musawo.
Hakikisha
Beera ng'okakasa, manya nti
hakikisha kwamba bado imani yake inabaki kwa Bwana.
Okukkiriza kubeere eri Mukama.
Na nilichokuwa na mshauri mtumishi wa Mungu
Kye mbadde muwabulamu
ni mtumishi amesema kwamba
owooluganda abadde agamba, nze n'amaka gaabwe Tuli awo.
mimi na familia tuko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Na familia wamekataa, wanataka wapeleke hospitali.
Naye nga bannannyini muntu bagaanye, baagala bamutwale mu ddwaliro.
Sikiliza vizuri,
Wuliriza bulungi.
niliwahi kuwa karani wa koti.
Nze nali muwandiisi mu kkooti.
Sikiliza vizuri hii story.
Mumpulirize kino.
Pastor alifikaje hapo kama familia ilikataa mchungaji aseme wanapeleka hospitali? Aliyempigia simu nani?
Kati omusumba yatuuka atya awo nga abafamire bagambye? Ani yakubira musumba essimu?
Na huyu amepoteza fahamu.
Ate ng'ono endowooza ye takyamutegeera.
Familia ina nini hospitali?
Famire erina ki mu ddwaliro?
So unaona chenye kimetokea hapa,
Olaba ekizze wano,
labda wewe iwe karibu na kwako mchungaji,
mpozi nga biri kumpi n'emusumba, naye nga biri wala,
lakini tuseme ni mbali, na ni familia ndio ipo inasisitiza aende hospitali.
Ate nga famire yeeriwo egamba tumutwale mu ddwaliro.
Huyu mtu kama umeweka ndani mwake Kristo,
Omuntu ono bw'obanga omutaddemu Yesu,
hata ukimpeleka hospitali, washone mguu, waweke vizuri hiyo mifupa,
wale bamutwala mu ddwaliro, batunge ekigere, batereeze eggumba,
utaona tu bado anarudi anatoa ushuhuda.
Ajja kuvaayo ng'awonye ng'agamba awaayo obujulizi.
Sijui kama tunapatana vizuri.
Simanyi oba tutegerekeka.
Sasa tunachoshauriwa kufanya kama wachungaji,
Kye tusaanidde okukola ng'abasumba,
imani ya watu,
okukkiriza kw'abantu,
Wakorintho wa kwanza 2:5
Abakkolinso ekisooka 2:5,
ili imani yetu isikae kwa hekima za wanadamu.
Kino okukkiriza kwaffe kuleme okwesigama ku ndowooza z'abantu.
Hekima tunayozungumzia hii,
Amagezi g'abantu ge twogerako,
hekima ya mwanadamu is passed from one generation to another.
amagezi g'abantu Kiva ku mulembe guno paka ku mulembe mulala.
Maanisha akili ya mwanadamu,
Ekitegeeza amagezi g'omuntu,
wakati mimi nimesoma nikahitimu, nakuja nafundisha mwingine.
nze nga nsomye ne mmala, Nzija ne njigiriza omulala.
Paulo anatuambia kila sehemu kwenye kufundisha, kuhubiri na kwenye hata kutibu na kila kitu,
Pawulo atugamba okusomesa, okubuulira n'okujjanjaba,
akili zetu zisikae kwa anayefundisha au anayetutibu.
Omuntu amagezi galina okubeera ku muntu oyo ayigiriza oba oyo atujjanjaba.
Sisi ndo wenyewe huwa tunasema kwamba human is in error.
Era fe abagamba nti omuntu akola ensobi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Naweza nikasoma na nisisome vizuri,
Nyinza okusoma naye sisoma bulungi,
lakini imani yetu ikiwa kwa Bwana,
naye okukkiriza kwaffe kubeera eri Katonda,
Bwana anaweza akatumia yule anayekushughulikia,
Katonda ayinza okukozesa oyo ali mujjanjaba,
hata kama kuna error fulani alivaa kufanya,
nga waliwo ekintu kye yandibadde akola ekibi, Katonda n'atereeza emikono gye n'akola ekirungi.
na Mungu anaelekeza mikono. So sikiza, magonjwa, any injury, kama ni injury
Kati wuliriza, endwadde, obanga waliwo akabenje konna, olaba omusaayi nga gufuluma,
na unaona damu inatoka, tafuta first aid ama enda hospitali.
Funa first aid oba ogende mu ddwaliro.
Lakini haimaanishi kwamba sasa imani yako itakuwa kwa Mungu.
Tekitegeeza nti n'okukkiriza kunaabeera eri musawo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Unaelewana mtumishi wa Mungu?
Tutegeereganya, abooluganda?
Na mgonjwa akiwa kwenye hali ya nini, ya kupoteza fahamu,
Omulwadde bw'abeera mu mbeera ey'okuba nga takyategeera,
kama hana Yesu amepoteza fahamu na akufe,
bw'aba nga talina Yesu, Okutegeera takyategeera n'afa.
Anaenda mbinguni hata kama pasa ulikuwa hapo kwa kumwombea.
Wadde ng'omusumba wabadde awo, omuntu oyo agenda mu ggulu?
Anaenda mbinguni.
Agenda mu ggulu?
Haendi.
Tagenda.
Hata kama ni mgonjwa hivyo, amepoteza fahamu
Wadde nga mulwadde bw'atyo, okutegeera takyategeera, naye nga munda talina Yesu,
na ndani hana Yesu. Ukimwombea kama mchungaji wake anapona?
bw'omusabira ng'omusumba we awona?
Hawezi pona.
Tasobola kuwona.
Sawa, Pastor Paul?
Kyekyo musumba Paul.
Akiwa na Kristo ndani,
Naye bw'abeera ne Yesu munda,
ukimwombea anapona,
bw'omusabira awona,
hata kama kuna injury.
wadde ng'alina akabenje kafunye.
Sisi tulikuwa tunaenda maombi ya kufunga na kuomba.
Twali tugenze mu kusaba n'okusiiba.
Kuna mama alikatwa na mawe kwenye mguu hapa.
Waliwo maama eyasala ekigere nga ejjinja limusala.
Tulikuwa na Pastor George na nani mwingine?
Twali ne musumba George ne Pastor Amos Luuli.
I think na Pastor Amos. Hiyo hali ilifaa iwe ya hospitali.
Embeera gye yalimu nga yeetaaga musawo mu ddwaliro.
Wakati Mungu alitutumia kuweka pale mikono na kwa imani tukaomba.
Naye Katonda bwe yatukozesa ne tuteekayo emikono ne tusaba mu kukkiriza, kiki ekyaliwo?
Nini kilifanyika? Kidonda kilipona.
Ikaanza kwa muda usio mrefu ikaanza kushikana.
Kaanza kushikana, sisi tumeona na macho hivi.
Mu kaseera ako kennyini ennyama n'etandika okwegatta.
Mawe ilikatwa hivi.
Ejjinja lyamusala ennyama n'eyawukamu bw'eti, ekigere wano.
Wakati tuliweka mikono yetu pale, tukaomba maombi ya imani.
Bwe twamuteekako emikono ne tusaba okusaba kw'okukkiriza,
Kwa pia nafasi
kubanga ye yaliwo mu kaseera ako,
nyama zilikuja zikaanza kushikana.
ennyama n'etandika okuddawo nga yeekwata.
Na hii ngozi nyeusi yenye huwa inakuja juu mtu akipona ikakuja hapo hapo.
Era nakano akakuta ak'okungulu akaddugavu akabikka ku nyama ne kajjirawo mu kaseera ako.
Sasa hebu niwaambie watumishi wa Mungu,
Kati kambabuulire abooluganda,
kuna hali inaweza ikawapata.
waliwo embeera eyinza okubasanga.
Sisi tumekuwa na mkutano sehemu inaitwa Noma ya
Tubadde n'olukuŋŋaana eyo gy'abadde ayogera eyo mu Bamasayi eyo, teriiyo ddwaliro,
kwa Masai huko ndani. Hakuna hospitali, hakuna sehemu ya first aid.
tewali wonna w'oyinza okufuna first aid.
Hebu niulize watumishi, kama tu gari lingegonga mtu huko Noma ya
Kambabuuza abooluganda, kati eyo Noma yayisinga emmotoka etomera omuntu,
atafika hospitali akiwa mzima?
ajja kutuuka mu ddwaliro nga mulamu, omusaayi gunaaba gudde ku nkubo.
Kwa sababu inakuchukua karibu masaa 2 kufika kwa barabara.
Okutuuka ku luguudo ku main omala amasaawa 2.
So as much as tunawaza kuhusu hospitali,
Bwe tuba nga tulowooza ku by'eddwaliro,
waza kuhusu penye ajali itakupata pia.
naye lowoozaako akabenje kagenda kufuna wa.
Ndio maana nasema hospitali isiwe first priority, isiwe kitu cha kwanza.
Abeere asooka mu ggwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Watumishi, unaishi karibu na nani, na ziwa Victoria, si ndio?
Oli kumpi n'ennyanja ya Victoria.
Ukiwa katikati ya ziwa Victoria,
Bw'obeera wakati w'ennyanja
na vile mtumishi amesema nyoka akung'ate pale,
ate n'omusota gukusange wakati w'ennyanja,
na ni wa sumu kali,
ate nga gulina obutwa obw'amaanyi,
na sumu yake inachukua dakika 30.
ate nga n'obutwa bumala eddakiika 30 nga wafudde.
Na kutoka hapo kufika hospitali iliyo karibu ni saa moja.
Ate okuva awo okugenda ewali eddwaliro kuva mu mazzi atondebwa mu kifaananyi kya Katonda.
Biblia ukisoma katika Luka inatuambia
Bayibuli egamba mu Luka
nyinyi sisi, kwamba sisi ni miungu, tunawakilisha Mungu.
nti nno ffe tuli ba Katonda, tukiikirira Katonda omukulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kumbe dunia na mbingu ziliumbwa kwa mikono au kwa neno?
Ensi n'eggulu byatondebwa n'emikono oba kigambo?
Neno.
Kigambo.
Na wewe ukisema hii ni malaria,
Naye gwe bw'oyogera ekigambo n'ogamba guno musujja, kijja kubeera ki?
itakuwa nini? Malaria.
Kijja kubeera musujja.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ukisema mwaka huu nimekaa sijagonjeka,
N'ogamba, abaaye omwaka guno ndudde nga sirwala,